Hii sasa ni jambo la kitaalam kidogo. Mimi mwenyewe nimesoma nikasema wow, kwamba mtu ambaye anapumzika vya kutosha, kwa maana ya kulala usingizi wa kutosha usiku, anakuwa na focus nzuri zaidi kuliko mtu ambaye analala masaa machache. Na hapa wametaja namba kabisa ya masaa, kwamba ili uweze kuwa na focus nzuri zaidi, either utakubaliana nayo au utapingana nayo, ili uweze kuwa na focus nzuri zaidi kwenye maisha yako, unaibidi ulale masaa 7 mpaka 9. 7 to 9 hours. Wow. Sasa then mbona masaa mengi sana? Ah, bwana mbona Steve Jobs sijui nani bwana alikuwa analala masaa 4 tu, Elon Musk bwana alilala masaa yote. Sawa, sawa. Ukiwa unahitaji mafanikio ya kutafuta kitu fulani, kuna muda hulali masaa yote hayo kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani, sawa. Lakini naamini huwa ni kwa muda fulani. Ukishatengeneza tena passive income na nini, umeset system zako zinaenda vizuri, mtu anarejea kulala tena, anakuwa anapata muda mzuri wa kulala na anaweza akajipangilia vizuri na akafanya shughuli zake katika muda uliobakia vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyelala anaweza akaperform vizuri zaidi, tena muda wa kutosha naongelea. Sasa imagine hili swala kwenye focus, kwamba ili uweze kumaintain focus yako vizuri ni kwamba uwe unalala at least masaa 7 mpaka 9. Ina maana hapa unaweza ukawa na focus nzuri zaidi. Haimaanishi ukiwa unalala chini hapo huwezi kuwa nayo, utakuwa nayo, lakini katika kipimo haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye amepumzika vya kutosha. Sawa sawa. Na